Je, unafahamu historia ya Mwenge wa Uhuru? Safari yake ilianza tarehe 16 Novemba 1961 katika eneo la Marangu, Moshi. Siku hiyo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimkabidhi Luteni Alexander Arnold Gwebe Nyirenda Mwenge wa Uhuru pamoja na bendera ya taifa la Tanganyika kwa ajili ya kupandisha katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Wakati wa tukio hilo la kihistoria, Mwalimu Nyerere alisema, "Sisi tumekwisha uwasha Mwenge wa Uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro. Umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahali penye chuki na heshima mahali palipojaa dharau." Leo falsafa hiyo inaendelea kuishi kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru 2026 zinazohamasisha amani, umoja, mshikamano wa kitaifa na maendeleo kwa Watanzania wote. Tarehe 22 Julai 2026, Halmashauri ya Wilaya ya Itigi itaupokea Mwenge wa Uhuru kwa shughuli za kuzindua, kuweka jiwe la msingi na kukagua miradi ya maendeleo. Karibu tuungane kuupokea Mwenge wa Uhuru kwa kuzingatia kauli mbiu isemayo, Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo.